Wa Rais katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, Dr. Richard Mayungi amewashauri wawekezaji katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo kufanya uwekezaji unaoendana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuepuka hasara zinazoweza kujitokeza. Ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la mabadiliko ya tabia nchi linalofanyika jijini Dar es Salaam kwa siku mbili, kushirikisha wadau wa uwekezaji kutoka sekta za kilimo, uvuvi na mifugo.
Tutafute fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuangalia uwekezaji ambao unaendana na mabadiliko ya tabia nchi, unaita climate investments. Maana yake ni kwamba uwekezaji ambao utaendana na hali inavyobadilika, ni mazao gani ulime kama ni mkulima, ni ufugaji wa aina gani ufanye kama ni mfugaji, ni uvuvi wa aina gani ufanye kama ni mvuvi.
Na waandaaji wa kongamano hilo Forum CC wamesema wawekezaji wengi wanaogopa kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo ili kuepuka hasara zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Huu ambao unaangazia masuala mbalimbali ya namna ya kufanya uwekezaji unaochagiza masuala ya kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi sambamba na kukuza uchumi jumuishi kwa kuangalia makundi mbalimbali ya kijamii.
Hatuna maji, majani, najikuta kwamba una mifugo lakini inakuja inaisha kwa mwaka mmoja tu kwa sababu ya hali ya tabia ya nchi.
Hiyo kuwepo katika kikao hichi ni faraja kwetu, kwani huenda wazo letu likawa limechukuliwa kwenda kuona ni kwa namna gani sasa tunawezesha sekta ya uvuvi ili iweze kuwa na vyombo mahiri, vyombo ambavyo vitaweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kiutendaji.
Naam.